Kuna watu wanaona fahari juu ya mambo mengi sana. Mwingine anaona fahari kwa sababu amejenga nyumba, mwingine anaona fahari kwa sababu amenunua gari, kwa sababu amepata mke, amepata mume, amepata watoto au mtoto, amemaliza chuo kikuu, amemaliza elimu ya msingi, sekondari. Ni fahari kwake, amepata cheti, amepata promotion kazini, amepata mshahara mkubwa, anaona fahari. Lakini mimi na jambo moja ambalo ninaonea fahari na ambalo leo nataka pia nikushauri ulionee fahari. Katika Wagalatia sura ya 6 mstari wa 14, Biblia inasema mimi nisione fahari juu ya kitu kingine chochote isipokuwa tu msalaba wa Yesu Kristo. Kwa hiyo sina cha kuonea fahari, mimi naonea fahari msalaba wa Yesu Kristo. Na wewe fanya hatua hiyo muhimu ya uamuzi wa kuonea fahari msalaba wa Yesu Kristo, sababu msalaba unakupa uzima, msalaba unakupa msamaha wa dhambi zako. Kuanzia leo jionee fahari ama uonee fahari msalaba wa Yesu Kristo. Na msalaba wa Yesu Kristo ni wewe kuchukua hatua ya kumwamini. Biblia inasema amwaminie mwana anapata uzima. Na katika Yohana 3:16 kwamba Mungu alimtoa mwanawe pekee ili kila amwaminie apate uzima wa milele. Amini na uonee fahari msalaba wa Kristo, maana kwa huo unapata ukombozi. Amen.